Wananchi wa wilaya ya Shinyanga wamesema wameingiwa hofu ya kukumbwa na baa la njaa baada ya mvua za msimu wa masika kunyesha kwa kusuasua na kusababisha baadhi ya mazao kama mahindi, choroko na mtama kuanza kukauka mashambani. Kutoka Shinyanga, Frank Mshana na ripoti.
Wakizungumzia hali ilivyo, baadhi ya wananchi wa wilaya ya Shinyanga wanaeleza kinagaubaga hali ilivyo mashambani. Vipi hali ya mazao mashambani?
Yote yamekauka babu, mwaka huu hamna viazi, hamna mahindi, hamna mpunga na mbegu zimekauka zote.
Hali ya mashambani ni mbaya, ya sababu mashamba yote yamekauka na jua. Kama mkulima, tunaiomba serikali ituchimbie mabwawa ya kumwagilia, tuachane na hii mvua. Hii mvua inatupiga shoti. Kama hapa kwangu hapa kuna bwawa labda wakaja wakaliongezea, hamna shida.
Hali hiyo ikaibuka ndani ya baraza la madiwani na mkurugenzi wa halmashauri hiyo Dr. Kalekwa Kasanga akaainisha mikakati iliyowekwa kukabiliana na janga hilo.
Hali ya hewa sio nzuri, twendeni turudi kwa wananchi wetu kwa ajili ya kushauri ni kitu gani ambacho tunaweza kulima kutokana na hali ya hewa jinsi ilivyo.
Moja, kukuza na kusambaza mbegu zinazostahimili ukame kwa wakulima. Mbili, kujenga na kukarabati vyanzo vya maji vya kudumu kama vile visima, mabwawa, kuanzisha mfumo wa kilimo cha umwagiliaji.
Katibu tawala wa wilaya hiyo Saidi Kitinga kwa niaba ya mkuu wa wilaya ametoa kauli ya serikali kwa wananchi kuacha matumizi holela ya chakula.
Tutunze chakula. Hali ya hewa inaonyesha mahindi yanakauka saizi, maji hakuna, mpunga tutalima mwezi wangapi jamani? Wa sita.
Nikiripoti kutoka hapa katika halmashauri ya wilaya ya Shinyanga, mimi ni Frank Mshana, ITV.
Asante Frank kwa taarifa hiyo.